Nasema sasa Yesu atakuya kukamata kanisa yake na batu yake, nacho kinaweza enda na Yesu bila kunilipa makuta yangu. Sasa mimi nitaenda muzika mchumba yangu.
Sawa papa.
Siku yake ya kufufuka na mbana pa aniachie faranga yangu, kisha anaenda na Yesu.
Ndani ya Mambo Vipi East Africa, niite kabisa ndani ya Mastaz TV. Na kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuona clip hiyo video hii, usisahau kusubscribe, kulike na comment, ni yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Na siku ya leo nimekutana na mwana sema hapo ni kwenye studio ya Alex Sound. Nilikuwa nazunguka tu nikambananisha nikakutana naye. Na yesi wengi mnamfahamu sana, anaitwa ni Jackson. Kwangu mimi namfahamu kama Jackson. Sijui kama wewe mtazamaji unamfahamu kama nani. Kwa hiyo mwenyewe atakuja kujitambulisha majina yake ya kazi yake pia na majina yake halisi. Eh bwana, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Show kabisa.
Mambo mengine yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Mimi nakufahamu kama Jackson. Mtazamaji sijui kama anakufahamu kama Jackson.
Mimi sijui wewe unavyonifahamu kama Jackson, kwa hiyo ndo mimi, ndo jina langu.
Lakini mtazamaji
Sijui sasa yeye ananifahamu kwa jina gani.
Wewe unaweza kukuta anakufahamu kwenye jina lako Jackson, ile saa jina lako halisi ya sasa.
Mimi jina langu halisi na eti halisi. Halisi naitwa Jackson wa kizazi kipya, ni hilo hilo tu.
Ndio halisi kabisa.
Lakini lipo la wazazi wangu hilo siwezi kulitaja.
Okay. Kuna Jackson na kuna Michael Jackson, utofauti uko wapi?
Mimi siwezi kujua utofauti, ni ile kucheza. Ule Michael Jackson yeye alikuwa anacheza na anaimba, lakini Jackson anaigiza na anaimba.
Ina maana ulikopi kucheza, kuimba.
Kuimba siwezi kumfikia, mimi sina sauti.
Sasa unaimba kama yeye?
Mimi naimba kiuni, tunaipeleka humo humo kwenye comedy. Tunajua kuna vipaji watu unalazimisha. Kwa hiyo mimi kipaji cha kuimba waga nalazimisha.
Okay, kuna pita pita zangu mtandaoni, kuna baadhi ya clip yako nilionaga ukiwa unasema kwamba na wewe ulikuwa mwana dancer, si ndio hivyo?
Nilikuwa mwana dancer.
Au ni kwa sababu ya Michael Jackson?
Hapana, ilikuwa ni zamani sana. Huko ndo sanaa yangu ilianzia.
Okay. Sasa ilikuwa kwaje sasa uje kwenye masuala ya uigizaji sasa?
Unajua kuna topic zinahama eh? Yani hisia tu zimenipeleka kule, nikaona nikaanza kuwafuatilia fuatilia wana comedy. Lakini pia japo nilikuwa dancer, lakini nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa nafanya vya kuchekesha chekesha nyumbani.
Okay.
Hata majirani walikuwa wakiona wanasema huyu ni comedian huyu. Kwa hiyo nikaona bosa, acha tu nijikite kwenye kufanya comedy. Ndio nikawa hivyo.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye kuchekesha hapo nyumbani ndo watu ndo walianza kugundua kwamba kipaji cha kuchekesha unacho. Ulikuwa unachekesha kwa kuongea au kama zile za serious kimya kimya tu?
Da, mimi nilikuwa na staili zangu za kuvaa vaa. Nilikuwa navaa miguo minene minene. Yaani ile mikubwa mikubwa, ile mishati nini, visuruali vile. Nikipita watu wanacheka. Lakini pia nikaanza kufanya mapromo scolaire kule nyumbani Kongo. Maana tulikuwa tunazifanya sana hizo. Sasa kwenye promo scolaire mie majorite nilikuwa ni nawekwa sehemu za baba au babu. Nacheza kama babu babu hivi. Sasa naona watu wanafurahia ninavyofanya vile. Kwa hiyo nikaona labda hichi nacho pia ni moja kati ya kipaji changu.
Okay, ndo, okay, hapo kwenye hapo ndo unaanza kuelewa sasa. Ndio maana kwenye baadhi ya movie zako nyingi na kuonaga unapenda sana kuvaa suti na tena uzee uzee, yani ulianzia huko huko shuleni.
Kabisa, yani shuleni ndo nimeanza mambo yangu mengi.
Okay. Sawa, okay. Tuje kwa ile hapa sasa. Hivi kuchekesha na kuimba ni sehemu ipi ambayo unaona kwako inakuwaga inakufaa sana?
Na mimi kwa kuchekesha.
Kuchekesha. Ina maana kuimba ni kama vile
Kuimba mimi sina kipaji cha kuimba bwana. Waga nalazimisha, lakini sema nashangaa sana mafanzi wangu. Nikiimba, nikituma video yangu ambao ni video nimeimba, inakuwa na views nyingi sana kuzidi hata comedy. Sasa hapo ndo niliona kumbe huku wanapenda kuliko huku. Basi ndo nikaanza kukilazimisha hicho kipaji cha kuimba, lakini kuimba mimi sijui.
Hivi muziki ni tiba ya asili?
Tiba ya asili? Muziki? Tiba ya asili? Hapana.
Sio tiba ya asili.
Muziki utakuwaje tiba ya asili?
Sasa muziki unatibu nini?
Muziki bwana unatibu tu ni mawazo, sio asili.
Sio asili.
Sasa asili ni kitu kingine hiyo.
Lakini muziki sio asili.
Muziki hautibi asili.
Hivi asili ni nini ya sasa?
Asili ni kutime, ndo tunaitaga wengine.
Kutime.
Kutime, Kifaransa yani kutime, sijui kutime nasemaje kwa Kiswahili ndo hiyo hiyo asili. Kwa hiyo kila watu wana asili yao.
Sasa ndio maana
Sasa ukisema ni tiba ya asili, ni ngumu.
Ina maana kuna dawa za kizungu na za asili.
Zipo.
Kwa nini muziki usio wa asili?
Aha, kuna mziki wa asili sasa, wa hiyo kutime na mziki usiokuwa wa asili. Kwa hiyo sio tiba ya asili.
Sasa wewe unaimbaga nyimbo za kizungu au za asili?
Mimi naimba za asili.
Za asili.
Ila siitibu asili. Hapana, siwezi kuitibu asili.
Sasa kwa nini baadhi ya watu wengi sana huwa wanapenda, yaani akiona kama kipaji chake ameanza kujua kipaji chake akiwa na miaka kama 18 au 10, ukimuuliza kile anaweza kukwambia eti mimi nianza kujua kipaji changu nikiwa mtoto mdogo. Ni kwa sababu gani?
Yawezekana mimi kama mimi nilianza kujua baadhi ya watu. Watu ndo walinipush ili niweze kuingia kwenye swala la kwanza kuigiza. Ina maana vile nilivyokuwa naona watu wanafurahia, nikaona kumbe hili jambo si baya. Nikifanya zaidi hili litafurahisha walio wengi, tofauti na hawa ninaowafurahisha hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kila mmoja anajijua kadiri ya vile ambavyo yeye anafanya. Mimi nimejijua kipindi ambacho mimi nilikuwa nafanya ya kwangu mimi, nikaona
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
kweli hapo nilikuwa na miaka 12.
Ndio unaanza kujua kwamba una kipaji cha kuchekesha.
Miaka 12.
Ina maana kuimba tuachane navyo kwanza.
Mi kuimba nilikuwa siimbi, sina, na sijui tu kuimba. Yaani nisidanganye, mimi sio msanii wa kuimba.
Yaani wewe ni yule mtu ambaye wanachukua bwana, njoo tusaidie hapo, weke vionjo fulani hivi ili watu wacheke.
Aha, ukiangalia hata music nyingi, mtu akishanialika bwana njoo uimbe. Akimaliza kuimba vya kwake namwambia ndugu yangu, unataka nikuharibie mziki sasa? Mimi waga nasema naenda kuharibu, yani naanza kuharibu mziki.
Kwa sababu mwaka jana kipindi tulimpoteza producer wetu Sosi, kuna sehemu uliingizaga sauti.
Naam.
Mbona sauti yako ilikuwa vizuri sana pale?
Ndio hivyo kulazimisha. Unajua kuna ile unalazimisha na huku ukiwa unaenda unaboresha.
Sawa.
Kwa hiyo ile kulazimisha naboresha humo humo na wafuata humo humo.
Sawa. Okay,
Tunaishi na wasanii afu ni walimu wa kuimba.
tuje sasa kwa waigizaji hapa kwetu ambao wana staili moja na wewe ukiwemo sasa.
Naam.
Kuna wewe, kuna Ichiba, kuna Gatuzo. Sasa ile style kwa sababu gani mnaipendaga sana nyewe wote?
Sisi ukisema sie wote unakosea. Sema kwa nini waliiga hiyo staili kupitia mimi?
Sawa. Sasa waliiga kwa nani sasa?
Si mimi.
Wewe ndio ulianzisha?
Sasa ameanza nani? Wewe ulianza kumuona huyo kabla ya nani? Kwa hao wote watatu ulianza kumuona nani?
Umesema kwamba ulianzia shuleni. Ndio kaileta huko.
Ehe. Kwa hiyo sijaileta huku, nimeanzia shuleni nikaanza kufanya movie zangu huko huko Kongo.
Na
Hao bado walikuwa wadogo sana, walikuwa watoto. Kwa hiyo walikuwa mashabiki zangu.
Sawa.
Wakafurahishwa na kile nilichokuwa nakifanya.
Na wenyewe wakaingia humo.
Wakaingia humo humo. Kwa hiyo wanaokota ugali wao kupitia hivyo, si mbaya. Unajua siku zote mtu anayefanya vizuri huigwa, lakini yule asiyefanya vizuri haigwi. Sasa mtu ukiona afanya vizuri, ukiona watu wanaanza kuiga kile kitu chako unachokifanya, yani jua uko vizuri, huna ubaya.
Sasa.
Lakini ukiona unafanya jambo alafu hakuna anayekuiga, jipange kaka, hapo bado hujafanya.
Sawa. Sasa huwa unajisikiaje ukiwa unaona wale vijana wawili ambao waliiga style yako kukubeba mafanzi wako wale ambao walikuwa wanakufuatilia sana?
Hiyo swala kusema kubeba mafanzi hiyo siwezi kubali. Hawabebi mafanzi, bali na wao wanatafuta ugali kupitia njia hiyo hiyo.
Au wanapitia njia yako?
Ehe, kwa hiyo sina tatizo na wao.
Hivi kuna chochote ambacho washawahi kukuletea kukupa kama wewe mwanzilishi wa ile style?
Na siwezi kubali kwa sababu sio vizuri.
Sababu gani sasa?
Wao wanatoa jasho yao. Kwa hiyo riski zinagawika. Unajua kila mmoja yupo kwenye nani yake, yani tuseme yupo kwenye msimamo wake. Wao waliingia, walinikuta na nafanya hivyo, na wao wakaingia wakaanza kufanya. Basi sioni kama kuna shida kwa sababu wanafanya jambo. Ingekuwa labda wanafanya walifanya staili zingine tofauti na za kwangu, basi ningeona labda kuna upinzani fulani, yani ndio ile unayosema kwamba kuninyang'anya mafanzi. Hiyo ni ngumu, hawawezi.
Hiyo ni ngumu sana.
Ni ngumu. Kwa hiyo wangekuwa kwamba wana staili nyingine tofauti, hapo ningesema hapa kuna kuwa upinzani.
Sawa.
Lakini kwa kuwa ile ni staili yangu, sioni mpinzani wangu.
Hivi
Sioni. Maana mimi ukija mpinzani na watuma wale bwana mkamuoneshe hizo staili.
okay, sasa kwa sasa kuna kutoa movie na kuna kutoa music, si ndio hivyo? Kuna wale watu unakuta wanakuwa na zile tabia za kusema kwamba kitu changu ili kitembee mtaani lazima nitengeneze kiki. Sasa hivi wewe nimekuona upo kwa Alex hapa, kuna kiki yote tutaiandaa ili ngoma yako itembee?
Mi kwanza bwana sijawahi kutengenezaga kiki. Hiyo kiki kwanza sielewagi. Yaani mimi sitengenezagi hivyo vitu.
Vitu vyako vinajibeba.
Vinaenda tu vyenyewe. Sasa kiki za nini?
Kwa sababu wengi wanatengenezaga sana kiki sana.
Sasa si hao bado wanajitafuta. Sasa sisi tushajipata muda.
Sasa ukiona sasa mtu ambaye ashakuwa na jina lake, kwa mfano wewe ushakuwa na jina lako, kama vile wewe ni mkubwa wao sasa. Unaweza kutengeneza kiki kweli?
Sasa kiki ya nini wakati wao wenyewe tu wataangalia. Hao wenyewe hao wataangalia, wasanii wote wataangalia. Wataangalia peji zangu, wataangalia nilichofanya. Sasa tena mimi nitengeneze kiki ya nini?
Okay.
Sina haja ya kutengeneza kiki na wala sijawahi kuitengeneza kiki.
Hata siku hata moja.
Na sitaki hivyo vitu. Anayetengeneza kiki ni yule bado anatafuta, yani anatafuta watu waweze kumzungumzia.
Sawa.